Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji, hatuna budi kumshukuru Allah Azza wa Jal na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nikukaribisheni tena katika wasaa huu tunaokumbushana mambo mbalimbali yanayohusu kumi la mwisho, na tukumbushane katika wasaa huu kuhusiana na wakati wa Lailatul Qadr. Ni wakati gani hasa hupatikana usiku na fadhila za Lailatul Qadr? Lailatul Qadr, usiku wenye cheo, ukifanya amal ndani yake basi amali hiyo huwa ni bora kuliko miezi 1000, yani zaidi ya miaka 83. Ukiwa umesali rakaa zako mbili wewe katika Lailatul Qadr, manake ni kama vile rakaa mbili hizo umezisali ndani ya miaka zaidi ya 83. Hebu fikiria ujira gani na fursa gani hii aliyotupa Allah Azza wa Jal. Bila shaka ni mapenzi makubwa na ni rehema kubwa kutoka kwake, ambayo tunatakiwa sisi tushukuru. Tushukuru kwa ndimi zetu kwa kusema alhamdulillah, lakini tushukuru kwa vitendo, kwa maana kwa kujitahidi katika kuitafuta hii Lailatul Qadr. Kwa hiyo usiku huu wa Lailatul Qadr unaanza mara tu baada ya kuingia usiku, na usiku katika lugha ya Kiarabu unaingia baada ya kuzama kwa jua. Ukishaingia jua likishazama, tujalie Lailatul Qadr imeangukia mwezi 21. Kwa hiyo tumesha futari katika mwezi 20, tumeshafungua kinywa, jua limeshazama. Basi Lailatul Qadr inaanza kuanzia pale. Inaanzia pale kwa maana baada al-maghrib na magharibi, ile swala ya magharibi inaingia katika Lailatul Qadr, na mambo yote unayoyafanya yale baada al-maghrib mpaka swala ya Isha, pengine usali tarawehe, yote inahesabika kwamba imo ndani ya Lailatul Qadr. Sasa hapo baada ya hapo, pengine kama umelala mpaka alfajiri tena, Lailatul Qadr yako itakuwa imefungika na baina ya magharibi na Isha tu na ile tarawehe. Lakini ukisema kwamba naamka na usiku nafanya ibada, nasoma Qur'ani, nasali na kadhalika, basi hapo unajiongezea zaidi fadhila na fadhila. Kwa hiyo baadhi ya watu wanafikiria kwamba Lailatul Qadr, usiku wenye cheo, unapatikana katika usiku mkubwa, labda pengine mpaka ichomoze nyota fulani na kadhalika. Hapana, Laila usiku unaanza mara tu baada ya kuzama kwa jua. Kwa hiyo jua likishazama, basi tayari hapo tunakuwa tumeshaingia katika ule usiku wa Lailatul Qadr. Kwa maana hiyo basi tunatakiwa tufanye jitihada tokea mara tu baada ya magharibi, usipitwe na tarawih. Kila siku jitahidi uswali tarawih. Ukiwa umefanya ibada kila siku, umeswali tarawih kila siku, basi ni uhakika kwamba umeipata Lailatul Qadr, lakini tu utakuwa huijui ni siku gani. Kwa hiyo wewe jitahidi kufanya ibada kila siku, hasa katika zile siku za witri, kuamkia 21, kuamkia 23 na kadhalika. Jitahidi sana kuswali mapema tarawehe na vile vile kupumzika kidogo, kuja kuamka usiku ikiwa saa 8, 9, 10, kwa kadri utavyojaliwa. Basi jitahidi uweze kutumia vizuri Lailatul Qadr ili usiweze kupitwa na fursa hii ambayo haijirejei kwa mwaka isipokuwa mara moja tu. Hatuwezi kujua au mwaka huu tupo, afwan, je, mwakani tutakuwepo? Hatuwezi kujua. Kwa hiyo tuitumie fursa hii, kwa sababu wapo tuliokuwa nao katika mwaka uliopita, lakini hivi sasa hatuko nao, tayari wameshatangulia wengi tu, maelfu kwa maelfu ya watu tumeshawasindikiza. Sasa inawezekana mwakani mimi na wewe au mimi au wewe tukawa tunaitwa ni marehemu. Kwa hiyo tutumie fursa hii tuliokuwa nayo tuweze kuipata Lailatul Qadr ili tuweze kuzipata radhi za Allah Azza wa Jalla. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla atupe taufik ya kuweza kuidiriki Lailatul Qadr. Tunamwomba Allah atusamehe makosa yetu Sisi na Waislamu wote. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu ala abdihi wa rasulihi nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.